Kwa ushuru tena mwingine wa pili ule ule, na ni mtu yule yule. Hii hizi, yaani mimi nashindwa kuelewa hii ni kodi au ni kitu gani? Kwa sababu tukishamtoza hapa, wanaotoza mkurugenzi si ni bandari, na kule Nyamisati na kwenye ni bandari, mtozaji yule yule.
Ndiyo Mheshimiwa Waziri. Ndiyo Mheshimiwa Waziri.
Sasa huu si wizi?
Mimi jina langu Abdallah Hassan bin Omar, mzaliwa Jibondo, mkazi wa Jibondo. Sisi wakati wananchi wa kijiji cha wakati wa kata ya Jibondo sote ni wavuvi, na ndiyo kazi yetu ambayo inayotufanyia tuishi na tuweze kusomesha kutoka ngazi ya msingi hadi sekondari ni uvuvi. Na uvuvi wetu wa kurithi kutoka mababu na mababu ni ule ule mpaka leo, hatujageuka nao. Na mavuvi yetu tunavua kwenye miamba hii kufuatana na vyombo vyetu na mitego yetu. Hatujaweza kuwa na vyombo au na mitego au na utaalamu wa kutoka masafa makubwa. Uvuvi wetu uko ndani humu. Na nyavu zetu ambazo tunazitumia katika uvuvi wetu huo ni wa kuvua samaki wadogo wadogo, ndio waliokuwa humu ndani, ni inchi 1.5 hadi kufika inchi 2. Lakini kutokana na wataalamu wa hifadhi ya bahari wanataka kwamba nyavu zivue inchi 3. Inchi 3 sisi kwetu zinakuwa ni ngumu sana kutokana na samaki tunaowavua, jumbile lao wengi samaki hao hata wakikaa miaka 1000 hawakui, ni wachache wachache. Kuna samaki anaitwa msusa, kuna samaki anaitwa kibua. Hata kama alikaa miaka 1000 jumbo lake ni lile lile lile, kama nilivyo mimi hata kushibisha mwili wangu.
Wakitoka wenzetu wa Marine Park, si kwa nia mbaya, wanakwenda zao doria. Wakenda kule wanakamata watu bila kuwasiliana na hao wenzetu. Jamani, sisi tumewakuta wavuvi wenu wana matatizo 1 2 3. Hebu piteni basi hapa tuwasiliane. Hakuna mawasiliano hayo. Mara ya mwisho fahamu yangu, mwenyekiti wa chama kata ya Jibondo alisikubali, si yupo si. Nipo. Huyu bwana mwili wake ndio hapa. Sigara nene. Yeye ni mpambe. Kuna wavuvi kwa hapa wakavue nyavu. Wamekwenda kuvua nyavu, amekuja hapo hana shilingi ya kununua hao samaki. Akauze na yeye apate shilingi ngapi? 200. Akifika getini kakamatwa. Umevua samaki wadogo. Huyu sio mvuvi, kaenda kununua, sio kununua tena, yeye mpambe. Akauze na yeye apate 200. Kesi imekwenda hiyo, sijui imeishia wapi. Yeye ndo anajua. Lakini baada ya kesi hiyo ana kesi nyingine, wavuvi wanamdai. Sasa amechukua samaki wao. Kauza kishamba chake cha minazi kwa kutupa. Mpaka leo ndio huyu hana chochote kukifanya. Rofa.
Hii ni nyavu ambayo ya inchi 1.5. Hii nyavu hii tunaitumia sisi kwa kutengeneza tekeo, na natumia nyavu hii hapa ya inchi 3 ambayo tunayoambiwa kwamba tuitumie. Hatujaikataa kisheria hii inchi 3, lakini hii ina macho makubwa. Samaki msusa na kibua humu anapita.
Sawa.
Jibu mimi simpati. Naitumia hii kwa kuwa ni tekeo ili yule samaki kibua na msusa niweze kumkamata kwa maisha.
Tekeo unaliweka wapi sasa?
Ili
Yaani hiyo inakuwa yote sa upana na urefu wa
huu ni mfano tu kipande kidogo, kwa sababu ile lenyewe kubwa huwezi kulipata kwa sababu ni kubwa, inabidi uliandae.
sawa. Kwa hiyo inakuwa na upana wa mita 25, urefu
Ili linakuwa lina upana kama nilivyokuambia wa mita kama 25 na urefu inakuwa kama wa mita 40.
40.
Hilo linakaa pembeni, na kama sikumuona samaki baharini, ili linarudi bila kulifanyia kazi. Jibu mimi ndio siku hiyo sikupata samaki, nimeshindwa kuvua kama sikumuona samaki.
Na nikimwona samaki ili lazima nitumie kwa kutekea. Sasa hili napolitumia kwa ajili ya kumtekea samaki, na mambo hili halifai, ni haramu haramu.
Unaliwekaje kule baharini?
Nashukuru sana. Ni vizuri.
Vijana wawili watatu wakatoa mfano.
Ni vizuri sana.
Ngoja.
Mwendo wa msatili kama tulivyosema.
Unawavizia.
Sasa hawa samaki wako huku. Kwa hiyo naiweka hii nyavu yangu napeleka huku, hawa samaki wanaingia huku. Halafu sisi tunachukua wale wanakuwepo juu ya chombo wanavuta. Kwa hiyo hili kazi ya tekeo hili linakuwa ni ndogo sana.
Wakati unalivuta hilo tekeo sasa ili uchukue samaki wako unafanyaje?
Tunatumia utaalamu, watu wako chini, tunalifunga maboya aliye, kwa hiyo tunapiga mbizi maji pima 10 15, mimi nazama, yani naenda chini hali.
Sawa, unalivuta.
Tunavuta aliye, wale watu wa chomboni wanalipakia. Jibu samaki tayari anakuwa ashakuwa ndani ya tekeo. Ni sawa na huu mwiko tu, kazi yake huu imefanya mwisho. Leo sisi cha kushukuru kwamba baba na mama mupo, naibu waziri upo, mama una uchungu na watoto, na baba upo una wachungu na wanao. Wazazi leo mmekuja. Sisi tunateseka kwa hili. Na isitoshe hawa wenzetu,
Yani kule baharini linaenda mita 40 chini, si ndio?
Tunaliweka kwa sababu hili lenyewe ukishaliweka linafuata maji. Likishakuwa limefuata maji linalala vizuri, kwa sababu unapoliweka likiwa limesimama hivi kama ukuni, samaki haingii.
Sasa basi hakuna tena mheshimiwa kwamba hifadhi shirikishi jamii. Hifadhi yao moja kwa moja kushirikisha kwao wao kwa mkuu wa wilaya basi. Huku hakuna. Hatutaki sisi hata kitu. Hawa hatutaki sisi hawa.
Kwani hawajaja kufanya mikutano huku?
Wapi?
Kweli.
Mkuu wa wilaya anakuja na kisha kufanya kikao kisha kuondoka, kazi ile ile. Ilikuja kufanya kikao, tukafanya kikao mheshimiwa, nyavu zikawa kama kawaida. Basi siku ya pili yake kijana akenda kuvua nyavu zile zile akakamatwa. Kesi yake mwaka mmoja na shilingi milioni 1 na ndo katoka. Sasa kwa maana hiyo hakuna kinachofanyika mkuu, hatukufichi. Na kama naongopa hapa nisute hawa. Mimi naongopa? Niko imara mimi kupigwa mikwaju hapa hapa, mkubwa hapigwi kelele pili. Sasa kwa maana hiyo ndugu mheshimiwa, nisikupotezee muda. Jamaa sisi wanatukera sana. Sio siri kwenye mambo yetu. Kuna maeneo matatu: matumizi maalum, ya jumla, tengefu. Tengefu tumekubaliana. Na tatizo lote mkuu wa kuja hapa kata ya Jibondo, lakini hapo wala usikufadhaishe. Hapo hapo ndo penye matatizo hapo.
Tengefu mmekubaliana Kwamba haina
Tumekubaliana kabisa. Haina haja na wala hatuingii.
Maalum
Maalum yetu sisi na ya jumla ya kwetu.
Ndio shida.
Ndio shida kwa wao sasa. Wanageuza yote shafanya tengefu.
Huwa kina baba, wa baba zetu, waume zetu, ndugu zetu, wao wanapata shida sana katika uvuvi. Na mimi nilikuwa ninaomba tu ombi langu kama mimi mama, iwekwe vizuri hizo sheria ziwekwe vizuri, yani wapate kuvua, usiwe na tatizo au shida yoyote, kwa sababu hata sisi wamama tunapata shida sana majumbani. Wasipovua wanaume na sisi nyumbani tunapata shida, hatupati chakula, watoto wanasoma hawapati masomo, yani tunaenda hatuendi vizuri. Tunategemewa sana sisi wamama nyumbani. Wao washakuwa washaenda baharini, kwa washafukuzwa na hifadhi, wanarudi nyumbani. Nyumbani hamna kitu na una watoto, unafanya nini?
Wavuvi ambao tuliobaki sasa hivi, ukiangalia upande wa kusini wameingia mpaka hapo kwa Moizi, wameweka maboya yao. Sisi sehemu ya kuvua hatuna. Na kama alivyopita mwenyekiti wa Jojo amesema Shungi mbili, Nyororo pamoja na Mbalakuni zote zipo katika chini ya hifadhi. Wapi tukavue? Maeneo gani sisi tukavulie? Tutaishi vipi? Tunaomba maeneo tuongezewe ya kuvulia. Sambamba na hilo, mheshimiwa, katika ring net vile vile tunaomba katika kina cha maji kiwe kuanzia mita 15, kwa sababu ring net tunavua katika, tuliambiwa mita 50, lakini mita 50 ni nyingi, tunaomba tuanzie katika mita 15. Ninaokoa muda. Mheshimiwa, nikiingia katika swala la biashara, kuna kiwanda kimoja ambacho kinasindika samaki katika wilaya ya Mafia ambacho ni Tampesa, lakini bado tuna ukakasi. Sijui kuna viongozi wanafanyiwa mambo fulani au vipi, lakini tunalifikisha kwako waziri. Leo kiwanda kile hakina tume ya bei. Sasa hivi nitapeleka ngulangula saladini na nanseta, naambiwa kilo shilingi 800, lakini baada ya nusu saa naambiwa kilo shilingi 400. Kwa nini? Lakini hapo hapo samaki nikifika baada ya kupimwa kupewa kilo zangu 300, nikienda baadaye naambiwa katika kilo zako 300 kilo 50 hizi hapa hazifai. Nani kamshirikisha? Kitu gani tunafanyiwa? Tunaomba hili lifanyiwe kazi.
Leseni ya pili hiyo. Leseni ya tatu, huyu mmiliki wa vyombo yeye ni mvuvi, anahitajika akate leseni Kwa ajili ya kwenda kuvua. Kwa hiyo mtu huyu mmoja anapata leseni tatu kabla ya kwenda kuanza kuvua. Sasa hapa tunaomba Mheshimiwa Waziri utuwekee vizuri kidogo. Lakini pili, katika upande wa nyavu, nyavu zimewekwa nchi tatu, lakini kulikuwa kuna baba zetu humu waliotusomesha sisi mpaka kufikia hapa tulipo, walikuwa wanakwenda kuvua nyavu za dagaa kwa miguu wakitumia nyavu za nchi moja au nusu nchi. Lakini leo kuna sheria tu ya nyavu ya nchi tatu, haijatoa maelekezo. Hawa waliokuwa wanakwenda nyavu hizi ndogo ndogo watumie nyavu zipi?
Hapa tunakata ushuru kisheria, tukifika Kivinje mizigo yetu inazuiliwa mpaka inaharibika. Tatizo tunataka tujue hapo.
Mwenyekiti wa kikundi cha wabebaji samaki na udalali Bondeni Pwani. Kero yangu kuhusu mwalo huu hapa Pwani. Mimi kikundi changu mpaka sasa hivi kina umri wa miaka 3. Lakini kila ninapokwenda mimi nagonga ukuta kwa sababu vijana tunao na wapo na wanaweza wakadalali pale, lakini tatizo hawapewi nafasi.
Maafisa uvuvi wa kawaida wanaweza kuyashughulikia. Kipekee kabisa, Mheshimiwa Waziri, wewe ni waziri mpya katika wizara hii. Katika utawala huu tukuombe kipekee kabisa hayo yasijitokeze tena. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Waziri, mimi naomba nijielekeze kwenye athari hizi za kuzuia hizi ring net. Mheshimiwa Waziri, utakubaliana na mimi, hii ni serikali ya wanyonge. Sio kila kitu unaweza ukazingatia sheria inasemaje. Nitatoa mifano kadhaa. Pale Dar es Salaam sheria inakataza kujenga ndani ya mito, ndani ya mita 60 za mito. Kama serikali ingeamua kusimamia ile sheria, maana yake wananchi wa Jangwani na maeneo mengine yote yangevunjwa. Maana yake tungekuwa na kundi kubwa sana la Watanzania ambao hawana nyumba. Lakini bado sheria inakataza kufanya encroachment katika maeneo tengefu, hususan maeneo ya hifadhi kule. Lakini bado kipekee kabisa Mheshimiwa Rais ameliona hilo. Kwa mara ya kwanza kabisa Mheshimiwa Rais ametoa baadhi ya hifadhi
2003, lakini pia na kanuni ile kabla haijarekebishwa ya mwaka 2009. Halmashauri iliongeza ushuru kutokana na ukataji wa leseni zile. Kwa hiyo kiwango cha leseni kwa Mafia kilikuwa kimeongezeka shilingi 5,000 kutokana na vile viwango ambavyo viko katika sheria mama. Kwa kuliona hilo, Mheshimiwa Waziri, halmashauri imekwisha anza taratibu za kupunguza leseni hizo, na tunatarajia kikao cha baraza ambacho kitafanyika ndani ya mwezi huu wa tatu iweze kuridhia kupunguza kwa tozo hizo kwa kiwango hicho cha shilingi 5,000 kwa kila aina ya leseni ambayo ilikuwa inatozwa hapa halmashauri. Mheshimiwa Waziri, eneo jingine ambalo linaigusa moja kwa moja halmashauri ni kuhusiana na kikundi ambacho amekiongea mama kutokupewa fursa ya kufanya kazi ya udalali kwenye mwalo wetu. Mheshimiwa Waziri, kikundi hiki ni kweli wamekuja kuomba fursa hiyo, na mwalo huo unaongozwa na BMU ya hapa Kilindoni. Kabla yake BMU walikuwa na mtu ambaye wamemweka kama dalali, na baadaye wamekusha badilisha huyo dalali, wameweka dalali mwingine, lakini udhibiti na uratibu wa kufanya biashara hiyo kama dalali iko chini ya BMU. Kwa hiyo BMU wenyewe ndio inaoratibu, na tuliwaambia kwamba waende kwenye uongozi wa BMU ya Kilindoni ili waweze kuwasilisha maombi yao, na kama wataridhiwa na BMU hiyo watapewa fursa hiyo. Kwa hiyo nafasi iko wazi, sio kwamba halmashauri imewazuia kikundi hicho. Kama watakidhi vigezo watapewa nafasi hiyo.
Kwa ushuru tena mwingine wa pili ule ule, na ni mtu yule yule. Hii hizi, yaani mimi nashindwa kuelewa hii ni kodi au ni kitu gani? Kwa sababu tukishamtoza hapa, wanaotoza mkurugenzi si ni bandari?
Ndio Mheshimiwa Waziri.
Na kule Nyamisati na kwenye ni bandari.
Ndio Mheshimiwa Waziri.
Mtozaji yule yule. Sasa huu si wizi?
Ule ule mtu yule yule mahali pale pale, kampuni ile ile, unatoza mara mbili kwa sababu umebadilika nini sasa hapa? Kutoka hapa ni mzigo ule ule hata hujabadilika, kupelekwa pale Nyamisati haujabadilika, unatozwa tena. Ili tunalichukua. Asante asante. Sasa kama kuna namna nyingine, labda niwaambie wilaya swala hili wafuatilie, waone wanaweza kuwasaidiaje wavuvi wetu, waliangalie waone itakuwaje, kama bei ziko chini na kama bei zinabadilika haraka haraka, sababu ni nini? Sasa mtu akienda saa 2 bei ni hii, akienda saa 3 bei ni nyingine. Hiyo utaratibu gani sasa? Tunashindwa hata kuelewa uuze samaki wako au usiuze, si ndio jamani? Kwa hiyo mimi naomba niwaachie kazi halmashauri na ngazi ya wilaya wakaangalie hiyo bei. Haya, bei wakubwa, basi tutakuwa na hifadhi inayojitegemea na idara au wakala unaojitegemea kwa ajili ya hifadhi ya bahari. Kwa hiyo ushauri wako mwenyekiti tunaufanyia kazi, lakini niseme ili tunalofanya huku la kutoza faini, la kutoza ushuru bila risiti, hiyo ni marufuku. Wavuvi, naomba tuelewe, risiti zetu zote zinakwenda kwa mashine au kwa control number. Tunaelewana? Kwa watu wetu wakija huko, sijui amekutoza faini na wewe umeona ni kosa, umeelewa kwamba kweli ni kosa, ukakubali ukatoa faini, chukua risiti inayotambulika. Na watu wetu naomba mtoe risiti za kweli, tuacheni kutoa risiti za magumashi. Unatoa risiti ambayo sio halali, pesa haingii serikalini, inaingia mifukoni mwenu. Tukiwagundua mna hali mbaya. Hili lazima tuambizane ukweli tu. Tukiwagundueni hali yenu ni mbaya kabisa. Risiti lazima iwe risiti halali, na ukitoa pesa yako, mvuvi mwenzangu, dai risiti ya serikali. Risiti ya serikali inatoka kwenye mashine au atakupa control number ili pesa ukaziingize kwa kupitia hiyo namba ya malipo. Tunaelewana jamani? Mwisho kabisa tumesema watu wetu waache kukamata watu barabarani. Mtu unakuta una samaki wawili au mamalishe, unachemsha samaki wako hapo kwenye genge lako watatu watano, halafu unaanza kuambiwa hawa samaki mwapata wapi? Ni samaki wachanga tumekukamata. Hapana, tuwezi kuwa wizara ya namna hiyo sisi. Tuache kabisa kukamata watu wako barabarani, ana samaki anapelekea wajukuu zake kule Mafia, wana shida muda mrefu, anakula mboga tu, anapeleka samaki alafu unamkamata.